Swali la uchunguzi. Hivi unavyoyaona haya maji yote na mita ilipokaa hapo inahesabu maji yote
Siwezi kujua, aliyefunga ndiye anajua kwamba connection inakwenda vipi.
uweze kujua.
Ndio mtaalamu. Mimi sio mtaalamu wa maji. Mtu wa kwanza aliyefunga nyumba kwa ajili ya kupata maji, sawa, ni marehemu. Na mlipoanza nyinyi kusupply maji kwamba ingie kwenye tenki, yalikuwa hayapo maji, tulikuwa tunaingiza kwenye gari, wala hatukuwa sikuwa nisihitaji maji yenu mimi toka kule.
Akida Kibona ilikuja mara mwisho ilikuwa lini?
Sina kumbukumbu hiyo.
Kwa sababu kama upo na kumbukumbu kama Akida alikuja hapa, mimi kwamba hii system anaijua.
Nani? Nisikilize kwanza, nataka kukuelezea. System hii kama iliyokuwa inatokea hapa, ndio maana tunaona tumefunga kwa namna hiyo pia. Umeelewa? Toka ndani hayakuwepo maji. Umeelewa? Walipokuja kurenti hii nyumba, umeelewa? Ndipo wakanipa masharti kwamba bwana tuweke maji.
Sawa.
Lakini nikamwambia hatuna maji ambayo yanaweza kutosheleza kwenu huko, yanayokuja kwenu huko, umeelewa? Wakasema okay, basi tutakuwa tunaleta kwa maji kwa kutumia boza. Wakawa wanaleta kwa kutumia boza, sawa?
Ndio.
Ndio wakawa wanapata yale maji yao. Sasa unaposema alipokuja kufunga huyu, mimi sijui alikuwa alifungaje.
Yaani
Mimi ninachojua ni connection yangu mimi ya kwamba nilitoe huku, sawa? Umeelewa? Yaingie ndani na wengine wapate hapa. Umeelewa sasa ninachokuambia kesa lakini vizuri. Sasa kwa hiyo wewe kwamba wakati wewe mna maji mna supply kwangu, mlikuwa msupply maji kwangu.
Yaani mimi kinachonipa shida mzee ni kitu kidogo sana.
Nasema.
Sawa? Mita hii inahesabu maji machache yanayotoka pale. Sawa?
Sawa.
Wakati huo huo bomba linaloleta maji hapa, sawa, linachepusha maji linaingiza kwenye tenki, maana yake haya maji hayahesabiwi.
Sasa basi huyu mtu wa kulaumiwa ni mtu sawa sawa, unachosema ni sawa, nimekuelewa, lakini mtu wa kulaumiwa sio mimi.
Unanielewa? Sawa?
Ambacho alitaka kukifanya yeye, kama alikuwa akijui amefunguaje, alipaswa kwenda kufunga kule barabarani anapotoka.
Sasa ndio hiki nilichokuwa nasema.
Umeelewa? Sasa yeye alipoonyeshwa ndani ya pamoja kwa familia yangu, alipoonyeshwa hapa, basi alipaswa kuinvestigate kuangalia pana nini, je, pana ukweli, ndio angekwenda basi kufunga kule kama hakuridhika na hapa.
Sawa? Akija mtu yeyote hata layman ambaye haelewi masuala ya mabomba, sawa, atasema kinachoendelea hapa ni wizi.
Sawa.
Sawa? Naomba nikote vizuri. Sawa? Atasema kinachoendelea ni wizi. Kwa sababu gani? Wewe ofisini unalipa kwa kutumia mita hiyo hapo.
Sawa, sawa.
Sawa? Ambapo ina kaunti maji machache yanayomwagika kwenye stand pipe. Sawa?
Sawa, sawa.
At the same time kuna line mbili, ya kwanza, ya pili.
Sawa.
Sijui zinapeleka wapi, zinapandisha maji huko, yanatumika ila ofisi haiyajui.
Sawa. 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 Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sasa kiserikali, sawa? Connection kama hii tunasema ni legal connection.
You are right.
Sawa? Kwa hiyo mimi nikisema hivyo, haijalishi unamjua aliyeunga, humjui. Sawa? Mshikwa na ngozi ndiye nani? Ndiye mwizi.
Sawa, sawa, kwa tafasiri yako ni nyepesi, ni nzuri, lakini unapotafasiri hivyo wa system hii walipokuwa wanaifanya, si kwamba nilikuwa napata maji toka kwenu.
Kwa tafsiri nyepesi, wala tusiende mbali. Au nimekosea?
Umenielewa? Lakini wewe mtu mwenye kosa kubwa ambalo pengine alilifanya yeye ni yule mle mtuma, ambaye pengine mtuma layman, not a right person.
Yaani huko tumeshatoka.
Right person alipaswa kwenda kufunga mahali maji yanakotoka.
Sasa kama ulirudi kwani mzee, hii nyumba imejengwa na nani?
Nimejengwa na mimi.
Si umejenga wewe?
Sawa.
Hakuna yani Kiswahili inawezekana sio lugha ambayo naijua vizuri. Sawa?
Sawa.
Sina msamiati mwingine. Sasa hebu niambie, illegal connection kwa Kiswahili inaitwaje? Maunganisho ambayo si halali. Sawa? Kama sio halali, tafsiri yake ni nini? Ni wizi. Kitu ambacho ni halali ni kile ambacho sio wizi. Sasa nisaidie Kiswahili sahihi ambacho nitakitumia ili niondoe hilo neno wizi. Lakini kilichoko hapa, hata ningemleta waziri wa maji aje hapa. Sawa? This is illegal connection. Sasa mzee, mimi naheshimu sana wazee wangu.
Sawa.
Sawa? Ili inabidi uadmit kwamba ni kosa. Sawa? Yaani hata ukienda kwenye mahakama, mahakama itanyanyuka, itakuja eneo la tukio, itatafsiri kwamba huu ni wizi. Hii kitu sio halali.
Lakini pamoja na kwamba umetamka maneno hayo, ni mwenye kosa aliyekuja kufunga baada ya kwenda kufunga kule inakotokea.
Mzee, akaja mtu akaweka gunia la bangi nyumbani kwako, utaliacha?
Sio, unanielewa? Lakini
Utasema sikuliweka mimi?
na kwa sababu
Jibu swali. Ameleta mtu gunia la bangi akaliweka hapo kwenye ua wako, utaliacha?
kwa sababu mtu aliyefunga, mtu mlempa tenda ya kufunga maji si yupo. Ni juu yenu nyinyi kumtafuta kwa nini ulifunga pale.
Mimi nimeshamaliza. Sawa? Naomba hayo yatazungumzika mbele ya mahakama. Mahakama itaamua.
Ni vizuri tu.
Yes. Mzee Zambi, Charles Zambi, Nimesikitishwa na tulichokikuta hapa. Tulichokuta hapa, na kwa mjibu nilivyomwelekeza, inaonyesha kabisa huu ni wizi wa maji, kwa maana ya kwamba waliokuja kufunga mita walionyeshwa weka mita hapa, wakafukua wakapata bomba la poli wakaunga. Kumbe maji haya yamekuja kuchepushwa nyuma kuingia kwenye hilo tenki. Kwa lugha nyepesi ni kwamba haya maji hayahesabiki, hayapiti kwenye mita. Bomba la pili hili na yenyewe sijui linaenda wapi. Na kisheria kuchukua maji nyuma ya mita ni kosa.
Kwa maana ipi? Nyuma mita wapi sasa?
Maji yanakuja hivi, sawa? Yanavuka hapa yanaenda kule, sawa? Connection hii ingekuwa sahihi kama ingekuwa tapped hapa, sawa?
Okay.
Kwa lugha nyingine, maji yote yanayokuja lazima yahesabiwe alafu yagawanyike, hata kama una bustani mwagilia, sawa?
Okay.
Kwa hiyo kwa system hii iliyoko hapa, hata angekuja kipofu, huu ni wizi wa maji.
Sasa system hiyo aliyekuja.